Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, misukosuko lakini pia na matatizo mbalimbali yanaweza kutokea kipindi unashughulikia kitu fulani, huenda ikawa ni chanzo ama sababu ya wewe kudrop kiuchumi ama kudrop kwa aina yoyote. Mchezaji Feisal Salum ama Feitoto tunafahamu katika sakata lake yeye na klabu yake ya Yanga ambalo tuliweza kulishuhudia ile vuta ni kuvute ya huku na kule, ni sakata ambalo liliweza kumpelekea mchezaji Feitoto kutokuwa mazoezini kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia kiliweza kumpelekea Feitoto kutoonekana uwanjani kwa muda mrefu, huku mashabiki wengi wakiwa wanasubiria kwa hamu kukiona kiwango cha mchezaji Feitoto, lakini pia wakiwa wanasubiria kwa hamu kuyaona makali ya mchezaji Feitoto. Hivi karibuni tumeweza kutoka katika mechi za kitaifa ambapo mchezaji Feitoto ni miongoni mwa wachezaji waliojumuishwa katika kikosi cha Taifa Stars, ambapo tunashuhudia kabisa kiwango ambacho aliweza kukionyesha mchezaji Feisal Salum ama Feitoto kilikuwa ni kiwango hafifu ama tunaweza kusema kiwango cha chini tofauti na mategemeo ama matarajio ambayo watu wengi walikuwa wameyaweka hapo awali. E bwana, tukirudi nyuma, ikumbukwe mchezaji Feitoto aliwahi kuandika ama aliwahi kuitumia barua timu ya Simba Sports Club, lakini pia timu ya Simba Sports Club ilithibitisha kuipokea barua ya mchezaji Feitoto na wakasema kwamba watatoa majibu kadiri siku zinavyozidi kwenda. Na leo hii uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa majibu kufuatia barua ya mchezaji Feitoto. Uongozi wa Simba umeweza kwenda moja kwa moja kwenye point na kusema kwa sasa hawana imani kama wataweza kufanya hivyo, ambapo mwanzoni walikuwa wako kimiani, yani mbio za mwisho mwisho kuhakikisha wanaudaka ama wanaidaka saini ya mchezaji Feitoto, lakini kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha mchezaji Feitoto, Simba wameonyesha kutoridhishwa nacho, lakini pia wameweza kumpa option moja endapo kufikia usajili mkubwa wa dirisha kubwa kiwango chake kama kitakuwa kimeisha rudi katika ubora wake, basi wako tayari kumsajili kwa gharama yoyote ile. Ni yapi maoni yako? Tupende kukushukuru ambao usha subscribe. Asante sana, I'm out.